Ukiacha miradi mingine ambayo inafanywa kwa fedha hizi za Uviko, miradi ya masoko ni miradi inayofanywa na sekta binafsi. Nadhani kuna watu hawajafahamu bado. Maana ninasikia kuna watu, kuna maneno maneno huko yanasemwa kwamba pengine tumewapa watu bila tenda. Kwenye miradi ya masoko hakuna tenda. Tulichofanya, tunasema serikali inahitaji msaada kutoka kwa sekta binafsi kutusaidia katika kujenga masoko. Anayetaka Kwerekwe lipo, anayetaka Jumbi lipo, anayetaka Mombasa lipo. Wakatokeza watu wakapewa miradi ile. Tulichobaini ni kwamba kuna ambao wanasuasua, uwezo pengine ni mdogo. Sasa sitaki kusema mengi kwa sababu tushawaambia. Mkataba wetu ulikuwa unasema soko litakuwa tayari ndani ya mwaka mmoja. Hatukubali izidi hata mwezi mmoja. Na tukija kufanya ziara tukiona kwamba baada ya miezi 6 huko popote tunavunja mkataba, serikali itaingilia, tutafanya wenyewe au tutatafuta sekta mtu mwingine mwenye uwezo zaidi. Kwa hiyo ninazo taarifa, kwa mfano soko la Chuini hakuna kilichoanza. Kwa hiyo tumesema kwamba pale Chuini sasa yule mwekezaji hana uwezo. Bahati mbaya sana manispaa huko husika iliingia mkataba na mtu bila kumpima uwezo wake. Tutawaondosha, tunaweza tukaingia wenyewe kama serikali, tunaweza tukapeleka ZSSF, tunaweza tukatafuta mwekezaji mwingine, lakini this time hatufanyi makosa, lazima tumweke mtu mwenye uwezo unaotakiwa.